Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Innocent Bashungwa amewataka Watanzania kuwaripoti watu wote wanaosambaza video za kuikosoa sekta ya filamu nchini, ikiwemo zile video ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni zikionyesha jambazi anavua viatu. Waziri Bashungwa ameyasema hayo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa baadhi ya waigizaji wa filamu nchini, ambapo amesema vitendo hivyo ni kama uhalifu mwingine wa kimtandao, hivyo atahakikisha anawashughulikia.
Mtu anarekodi labda cameraman kwa nia njema.
Ah.
Sasa labda jini labda kwa mfano kavua viatu. Hebu vua kwanza viatu, labda kacheza kwanza kavaa na viatu. Piti na mvua. Hebu rudi vua, anarudi anavua. Sasa zile clip ni za zamani.
Mm.
Watu leo wanavuna tunapambana sisi kuinuka kurudi kwenye industry.
Ah.
Wanazichukua zile zile wanasema, yaani hivi kama nipoteze muda kuangalia Bongo Movie, anachukua kipande kadogo kale. Kajini kavua viatu au anasubiri gari livuke, anakarudishia. Sasa ile ni kama kutuua, yani kuna watu wanataka kutuamini, alafu kuna watu wanaaminisha kwamba jamaa bado ni wajinga.
Mm.
Kumbe tumeshatoka huko tulikokuwa, umeona?
Mfano kama hiyo ya bastola hiyo.
Au
Ile ilikuwa ni
Eh,
mtu anachukua
behind the scene.
kama ile
bastola, mtu anapiga bastola hivi.
Jambazi anavua viatu sio anaingia ndani. Ile ilikuwa ni behind the scene, sio
fitina hizo. Eh,
Sio
movie yenyewe.
yeah.
movie, lakini watu wamechukua kama ndio kama kichapio kwa sasa hivi.
Lakini watu wakaichukua ile ikawa kama ndo movie. Yaani jambazi kavua viatu anaingia ndani.
Au mtu anapigwa risasi anafanya pa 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 pa, labda anapigwa afu kufa anajishauri, kufa anajishauri, afu ndo anakufa. Sasa zile ni kama yani ni kama tunaziakiwa. Kwa hiyo tukasema yani na sisi tuanze kuvidhibiti vile, yani serikali ianze kuvidhibiti hivyo viclip ambavyo mtu akitokea anakisambaza kwa makusudi tushughulike naye, kwa sababu anataka kuaminisha watu kwamba sisi bado tuko kule, kati sisi tushatoka.
Mm,
Sasa hivi tunapambana kutengeneza vitu vipya.
hapo.
Faridi wa miaka ile sio Faridi wa leo.
Sawa.
Ndio ilikuwa maana ya huu mzee.
Sawa. Ah, nimeelewa vizuri sana.
Asante sana.
Sawa. Sasa cha kwanza kabisa niseme hili la ving'amuzi nimelichukua.
Asante sana.
Mkurugenzi, si kuna ratio local content, kuna kanuni hiyo?
Yes, ipo ya Mheshimiwa Waziri, ipo sheria ya TCRA ambayo inasema ni asilimia 40 kwa 60, kwa maana kwamba asilimia 40 ni maudhui ya nje, asilimia 60 ni maudhui ya ndani.
Eh. Mm. Ndiyo.
Changamoto ambayo ipo ambayo ndio wadau wanaelezea ni kwa sababu ile asilimia 60 ambayo tumepewa sisi ni pamoja na taarifa habari na vingine vyote humo. Kwa hiyo unaweza kuta kwamba pale ukiongelea sinema kama sinema inakuwa imepewa nafasi ndogo kwa sababu sehemu kubwa imesha cover taarifa ya habari na vipindi vingine.
Mm. Aha. Sasa ili niandalie kikao na wenye ving'amuzi pamoja na TCRA na tuiangalie.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Dhamira ya serikali ni kupromoti viwanda vya ndani na wasanii, nimekuwa nikisema kiwanda cha msanii ni kichwa chake, ni kipaji chake.
Mm. Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo hii lazima tuiangalie na tuangalie namna ya kutoathiri dhamira ya uwekezaji kwenye
Mm.
Sawa.
vyombo vya habari, lakini pia sera ya nchi ya local content na yenyewe izingatiwe katika hilo. Kwa hili nimelichukua.
Sawa sawa. Yes.
Asante sana.
Jambo lingine hili propaganda na fitina za sokoni, na nitumie nafasi hii ili nimelifananisha na uovu. Watu wachache wanatumia mitandao kama kichaka cha kuleta taharuki ndani ya nchi, huku wakiharibia watu wengi wenye nia njema ya kutumia mitandao kwanza kujitengenezea ajira na kutumia mitandao kuhabarisha kwa mujibu wa sheria za nchi na utaratibu wa kimataifa ambao uliweka wa mambo ya mitandao.
Sawa sawa. Za nchi.
Kwa hiyo mimi kupitia hili ni wasihi wa Tanzania wale wachache ambao wanatumia propaganda, hii ni sehemu ya hiyo tatizo.
Yeah.
Tushirikiane Watanzania, tuko wengi, hawa ni wachache, kuwabainisha na kuwaripoti ili tuwashughulikie.
Sawa.
Hii ni inafanana kabisa na wale wachache ambao wanatumia vibaya uhuru wa mitandao kufanya mambo maovu.
Ya ovyo.
Mtu aki screenshot clip ambayo mlikuwa kwenye site, kwenye location, yani kabisa ile ni labda take 1 na wakati take 5 ndo ilikuwa yenyewe, lakini anachukua take 1 kuonyesha hii filamu haifai.
Yenyewe.
Ni propaganda hizo hizo za mitandaoni.
Sawa.
Kwa sababu wasanii mna ushawishi mkubwa, Hebu tuungane tuwe sehemu ya kupambana na hao watu wachache ambao wana nia ovu ya kutoa upotoshaji na kuleta picha ambayo haipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii changamoto nimeichukua, tutaangalia namna ya kuendelea tunapoendelea kupambana na uhalifu mwingine, ili nalo tutaliangalia katika muktadha huu.
Sawa sawa.